E bwana, mechi ya Simba dhidi ya Mafunzo FC, mechi ya robo final michuano ya Muungano Cup 2026. Wakati tunakwenda kumjua na kumtambua yule ambaye atakwenda kukutana dhidi ya miamba ya Mlandege kutokea visiwani Zanzibar, ambao wao wamemchabanga mabao 2-1 Singida Black Stars na kumuondosha katika mashindano. Sasa mechi nyingine ambayo tunaitazama muda huu ikiwa inarindima kutokea katika uwanja wa New Amaan Complex ni mechi kati ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya miamba ya Mafunzo FC. Tayari wachezaji 11 kutoka upande wa Simba Sports Club ambao wamepewa jukumu la kuitetea Simba na kuhakikisha Simba inafanya vizuri zaidi tayari wameonekana. Kikosi cha Simba ambacho kimeanza katika mchezo huu ni kikosi ambacho kina mabadiliko makubwa kuanzia safu ya ulinzi, safu ya kiungo, hata pia safu ya ushambuliaji. Ni moja ya maeneo yote ambayo upande wa Simba wamefanya maboresho makubwa zaidi. Coach Steve Barker, miongoni mwa vitu ambavyo anahitaji kwenye nafasi yake licha ya kufanya rotation hii, lakini anahitaji baadhi ya wale wachezaji ambao wamekuwa hawapati game time upande wa NBC, CRDB na michuano mingine ambayo Simba amekuwa anashiriki within this match, na wao wapate nafasi ya kujimwaya mwaya na kuonesha uwezo wao katika sehemu moja au sehemu nyingine zaidi. Toka saa 2 na dakika 15 ndio wakati ambao mchezo huu unarindima kutokea katika uwanja wa New Amaan Complex saa 2 dakika 15 usiku katika sehemu moja au sehemu nyingine zaidi. Bwana mwana michezo, tutazame kikosi cha Simba ambacho kimeanza. Kikosi cha Simba kipo kwenye mfumo wa wanne watatu watatu ya 4-3-3 ndio formation ambayo Steve Barker ameingia nayo. Ukitazama kikosi cha Simba ambacho kimeanza na kikosi ambacho kilianza mchezo wa mwisho wa Simba dhidi ya Namungo, wapo wachezaji wawili tu ambao wamecheza mechi ya mwisho. So hao wengine wote ni wachezaji wapya kutokea katika upande wa kikosi cha Simba ambao wameaminiwa na kuanzishwa katika mchezo huu. That means ya kwamba Simba mechi hii wamefanya maboresho na wamefanya mabadiliko makubwa tena makubwa kiasi chake kuhakikisha kwamba baadhi ya wale wachezaji ambao walikuwa hawapati game time na wao mechi hii wanapata nafasi ya moja kwa moja na wanapata nafasi ya kuonesha uwezo wao mkubwa wa kile ambacho wamejaliwa kuwa nacho. So mabadiliko yamekuwa ni makubwa katika upande huu wa mnyama mwituni Simba Sports Club mechi yake dhidi ya miamba hii ya Mafunzo FC. So rotation kubwa kiukweli imefanyika upande wa kikosi hichi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ukitazama hawa nyota 11 ambao wameanza na hawa ambao wameanzia bench, kuna vitu viwili tofauti ambavyo mwanamichezo ni vyema ukatambua na kujua. Tuanze kutazama kikosi hichi. Simba kikosi kina goalkeeper ni Hussein Aber, jezi nambari 28. David Kameta Duchu ndiye beki namba 2. Tatu yupo Anton Sixbert Mrigo, huyo ni beki namba 3, wakati mabeki wawili wakati ni Vedastus Masinde, bwana mdogo akicheza na bwana mdogo pia anaitwa Hussein Yaya Mbegu. Hussein Yaya Mbegu pamoja na Vedastus Masinde ndio mabeki wawili wakati ambao wameanza kutokea katika upande wa Simba. Then upande wa namba 6 yupo Abdul Daudi Charles Mfuko. Ya Daudi Charles Mfuko ndiye anacheza kama holding midfielder. Then nambari 7 yupo Juma Radaki Chasambi. Juma Radaki Chasambi ndiye anacheza kama namba 7 within this match dhidi ya Mafunzo FC. Tukitazama upande wa nambari 8 yupo Ino Jospin Roemba. Ya Ino Jospin Roemba ndiye anacheza kama namba 8, box to box midfielder, mwamba wa bori kweli kweli, anacheza kama namba 8 Ino Jospin Roemba. Nambari 9 yuko Baraka Mwangosi. Baraka Mwangosi, mshambuliaji hatari kabisa, kijana mdogo, ndiye ambaye anacheza kama namba 10 within this match, Simba akihitaji kumnyuka Mafunzo ya kutokea visiwani Zanzibar. So Baraka Mwangosi Ndiye namba 9 ambaye kaaminiwa. Then upande wa namba 10 yupo Morris Abraham. Morris Abraham ndiye ambaye anacheza kama namba 10, tunamuita attacking midfielder, kiungo mshambuliaji ambaye anakwenda kuwashambulia kweli kweli Mafunzo na kuweza kutoa mafunzo katika upande huo. Then namba 11 ni bwana mdogo anaitwa Bashir. Bashir ndiye ambaye anahitimisha idadi ya nyota 11 kutokea kunako mitaa ya Unyamani, akiamini ya kuwa within this match kuna kitu cha ziada ambacho anakwenda kutoa na kuongeza kutokea kunako mitaa hii ya Unyamani. So hao ndiyo nyota 11 ambao Simba ameanza nao, lakini ni kikosi ambacho ukitazama toka eneo la goalkeeping, goalkeeper kuja mpaka upande wa namba 11 ni mabadiliko tupu. Yaani Simba kafanya mabadiliko takriban kikosi kizima, ni wachezaji wote wamebadilishwa katika mchezo huu, so rotation kubwa imefanyika na imefanyika kweli kweli katika nafasi hiyo upande wa mnyama mwituni akinyukana dhidi ya miamba ya Mafunzo FC. Lakini nikikupitisha katika sehemu ya wachezaji wa akiba, substitute, upande wa Simba. Benchi la Simba ndilo ambalo limesheheni nyota wenye ubora mkubwa zaidi. Tuna golikipa Alexander, huyu ni kipa wa under 20 kaanzia bench. Yupo Shomari Kapombe bench. Rushine Stanley Derrick ameanzia bench. Yusuf Kagoma yupo bench. Mohamed Bajaber ameanzia bench, lakini pia yupo mwamba anaitwa Alassane Kante ameanzia bench. Selemani Mwalimu ameanzia bench. Clatous Chota Chama naye ameanzia bench pamoja na Ribase Gay Lamine Yamal naye akiwa ni moja ya nyota ambao wamepata nafasi ya kuanzia bench katika upande wa kikosi cha kuna Msimba Simba. So hao ndio 11 ambao wameanza upande wa Simba. Yaani golikipa ni Hussein Aber, beki namba 2 ni Duchu, tatu ni Anthony Mligo, mabeki wawili wakati ni Hussein Yaya Mbegu akicheza sanjari na Vedastus Masinde. Sita ni Mwamba Daudi Charles Mfuko, then saba ni Juma Ladack Chasambi, nane ni mwamba Ino Jose Pino Roemba, tisa ni mwamba Baraka Mwangosi, then 10 ni bwana mdogo Morris Abraham, then 11 akihitimisha mwamba wa juu kabisa muite Bashir, kijana mdogo pia wa under 20, ndiye ambaye anatamatisha kikosi cha kuna Msimba Simba. Bwana, kwa kikosi hichi niambie, unaiona Simba ina uwezo wa kwenda kuibuka na ushindi wa mabao mangapi? Lakini unaiona Simba ikiwa na uwezo wa kufanya nini katika mechi hii ambayo wananyukana dhidi ya Mafunzo kutokea visiwani Zanzibar? Simba akishinda moja kwa moja anakutana na miamba ya Mlandege ya kurokea huko huko visiwani Zanzibar. Kiukweli Simba wamefanya rotation kubwa katika nafasi hiyo, lakini binafsi naendelea kukumbusha kama ni mara yako ya kwanza, kikubwa tu pia hakikisha umeweza kusubscribe. Ni game ambayo pia tutakupatia dakika 90 updates za moja kwa moja toka dakika ya kwanza mpaka dakika 90, nani kafunga, inakwendaje, imekuwaje, basi yote pia unayapata kwa ubora na uweredi wa mengi zaidi.